Niwaambie kwamba Royal Tour ile iliyofanyika imekuza utalii Tanzania yote. Tunachotakiwa kufanya sasa ni kuhakikisha watalii wanapita kwenye miundombinu mizuri, wanapita wanafikia kwenye hoteli nzuri. Hilo ndilo tunalotakiwa Tanzania kufanya sasa. Na nataka niwapongeze kwa sababu jimbo hili pamoja na jimbo la Kilosa limepitiwa na reli ya kisasa, reli ambayo italeta wageni wengi sana kwenye maeneo yenu, na naomba muyatumie vizuri. Nataka niwape taarifa kwamba kutokana na uwepo wa reli hii, lakini kutokana na ile filamu ya Royal Tour iliyowaalika wageni waje kwetu, tumeweza kuongeza idadi ya wageni pale kwenye hifadhi ya Mikumi kutoka wageni 54,021 mwaka 2019 2020 na kufikia wageni 138,844 mwaka 2023 2024. Kwa ni matarajio yangu kwamba wageni watakuja kwa wingi sana, na niwaombe wawekezaji waongeze nyumba za wageni au wananchi, kwa wale ambao wana fedha zinatosha na kubaki, wekezeni kwenye nyumba za wageni. Wageni watakuja wengi sana. Na kwa sababu tunakwenda kujenga miundombinu kuunganisha ili jimbo na majimbo mengine au wilaya nyingine, basi mtegemee wageni wengi, na wageni hawa wanahitaji pa kulala. Niombe sana uwekezeni. Jengine ambalo mheshimiwa mbunge wenu amelizungumza la mabarabara, tayari nimeshalizungumza, lakini amezungumza habari ya kuunganisha, kufungua geti ili liingie kwenye Mikumi, kwenye mbuga ya Mikumi. Sasa niseme mipango ya serikali ni kwamba serikali tuna lengo la kufungamanisha reli iliyopo, reli ya Tazara pamoja na reli ya SGR ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa na watu na kuleta maendeleo zaidi. Na tunajua kwamba hapa Mikumi kuna mzigo mkubwa, mzigo wa mpunga, lakini mzigo wa miwa. Kwa hiyo itakuwa rahisi tukiunganisha hizi reli, tutakwenda kubeba mazao na kupeleka kwenye maeneo yanayotakiwa.